TBC Mwanza.
Kivuko kikongwe kweli kweli. Turejea katika taarifa ambayo nimekuahidi kwamba tutarejea taarifa ya huko bungeni Dodoma, ambapo serikali imesema itaimarisha miundombinu katika vyuo vya afya ili kuongeza udahili na hivyo kukabiliana na uhitaji wa wataalamu wa kada hiyo uliopo hivi sasa katika jamii.
Hayo yamesemwa bungeni mjini Dodoma na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu, wakati akiwasilisha makadirio ya mapato na matumizi ya wizara yake kwa mwaka wa fedha wa 2016-2017 ya zaidi ya shilingi bilioni 796. Shuhuda wetu huko Dodoma ni Elisha Elia.
Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ni miongoni mwa wizara zenye changamoto nyingi kutokana na kushughulikia masuala mbalimbali yanayogusa moja kwa moja jamii, ikiwa ni pamoja na suala la afya, hali iliyomlazimu waziri mwenye dhamana hiyo Ummy Mwalimu kuelezea vipaumbele ambavyo serikali imeamua kuviwekea nguvu ili jamii iweze kunufaika.
Kuimarisha huduma za kinga, tiba, kuongeza usawa katika utoaji wa huduma za afya na kupunguza vifo vya wanawake wajawazito. Tutaimarisha upatikanaji wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi katika vituo vya umma vya kutolea huduma za afya.
Nao wasemaji wakuu wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii pamoja na kambi rasmi ya upinzani bungeni wakatoa maoni yao.
Kamati inaliomba bunge lako liitake serikali kukamilisha utoaji wa fedha hizo zilizotengwa kwa asilimia 74 iliyobaki ili iweze kukamilisha mradi huo.
Kambi rasmi ya upinzani inataka serikali iongeze bajeti ya MSD angalau kulipia deni lote ambalo baki yake ni shilingi bilioni 23 na hela za usafiri na bandari bilioni 79.
Nje ya ukumbi wa bunge nikapata wasaa wa kuzungumza na baadhi ya wabunge juu ya utekelezaji wa majukumu ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, hasa kuhusu huduma za afya kwa wazee.
Ni jukumu la serikali kuhakikisha tunawekea mazingira mazuri hawa wazee wetu, kwa sababu ndio tunawahitaji wao, ndio wataweza kurekebisha hata hawa vijana wanaokuwa sasa hivi.
Langu la Sumbawanga mjini, daftari la wazee lina majina mengi sana, na wazee wana matumaini makubwa na serikali yao, lakini wanapokwenda pale kwenye dirisha hilo, nafikiri wanachoambulia ni kuandikisha jina na kuangalia wanaumwa nini, mwisho wa siku dawa hakuna.
Kwamba pesa zitakazopitishwa lazima zikafanye kazi, kwa sababu mwisho wa siku wanaopata shida ni wanawake na kama walivyosema na wazee, hao ndio wanaoshindwa kwenda.
Wizara ya Afya pamoja na TAMISEMI washirikiane kuhakikisha wazee wanatambuliwa, kuhakikisha wazee kila hospitali au kituo cha afya wana mahala ambapo wanaripoti na kupata huduma bila kupoteza muda.
Kutoka bungeni Dodoma, mimi ni Elisha Elia wa TBC.
Na taarifa hiyo ya Elisha Elia kutoka bungeni Dodoma ninatufikisha mwisho wa habari za kitaifa. Ingawa bado tuna habari kemkem kwa ajili yako, tafadhali usiondoke.